Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili.
Kwanza naomba nichukue fursa hii niungane na nyinyi katika kumshukuru Mwenyezi Mungu. Kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia uzima na leo tukafanikisha shughuli yetu. Asubuhi tulikuwa Mamoja kufungua barza na leo tupo Mapofu jioni hii. La pili, naomba nichukue fursa hii kwa dhati kuwashukuru viongozi wetu wa mkoa kwa kufanikisha mkutano huu, lakini kwa dhati na kwa namna ya kipekee naomba niwashukuru nyote mliohudhuria katika mkutano huu. Siku zote huwa nasema kwamba haya mahudhurio yenu nyinyi huwa hamjui tu, lakini bwana mnatia watu homa. Kuna watu saa hizi jua halijatua wamo ndani ya chandarua bwana. Kuna watu saa hizi wameshindwa kwenda kujitia maji, kata mkononi wamelala nayo. Na yote mnajua kwa sababu gani? Kwa sababu CCM wa huku Pemba wamezoea kudanganya viongozi wao. Ndio maana leo, juzi niliwaambia kule Gombani kwamba wenzetu karibu mtawaona wanakuja kufanya ziara ya Zenengo. Mnaijua ziara ya Zenengo? Maana ziara ya Zenengo humaliza miti. Anajiuliza sijui mti wenye asali ni huu, sijui au ni huu, mpaka akiondoka hana tone la asali alilopata. Hana tone la asali alilopata. Hasa na wenzetu ni hivyo hivyo. Wewe unakwenda kuua watu, halafu unaenda kuwafanyia mkutano, utampata nani? Unafikiria watu wote wenda wazimu kama ulionao wanaokudanganya? Kwa hiyo nawaambia kwamba haya mahudhurio yenu bwana yanalaza watu na homa. Na mimi nataka kupitia kwenu niwaambie, maana hizo ndio salamu mlizonipa kwamba na bado, au vipi? Na bado mshipa ndio kwanza tunaukagua, operation bado, au vipi? Mshipa ndio kwanza tunafanya nini? Tunaukagua, bado kuupasua. Ukifika wakati wa kuupasua hakuna sindano ya ganzi mara hii, tutaupasua mbichi, hakuna sindano ya ganzi. Kama utamwagika maji, kama utamwagika damu, shauri yao. Kwa hivyo niwashukuru sana sana kwa haya, niwashukuru sana ndugu zangu, kama mlivyoelezwa na waliozungumza waliotangulia. Na kweli kabla sijasahau salamu zenu, maana salamu ni deni. Salamu zenu kutoka kwa makamu mwenyekiti Mbungo Ismail Jussa Ladhu, anawasalimia. Alikuwa tuwe naye leo Mapofu, maana anajua habari za Mapofu, anajua habari za Micheweni, lakini shughuli zetu zinazotukabili zilimtaka yeye aende akafanye kazi nyingine nje ya nchi. Na pia salamu zenu kwa almaarufu Mzee wetu Babu Duni, na nitawaambia kwa nini nimewapa salamu hizi mahususi. Ndugu zangu, kama ilivyotanguliwa kuelezwa hapa kwamba mwaka huu 2025 ni mwaka wa maamuzi, na maamuzi yenyewe ni maamuzi ya kuinusuru Zanzibar yetu. Uchaguzi wa mwaka huu si uchaguzi mkuu wa kawaida. Uchaguzi wa mwaka huu ni uchaguzi wa kuinusuru Zanzibar. Kaeleza naibu katibu mkuu hapa, lakini na mimi nataka niwaeleze vile vile kwa nini uchaguzi wa mara hii ni muhimu. Pamoja na yale aliyowaeleza, lakini la kwanza, ndugu zangu, nchi yetu inakabiliwa na changamoto kubwa sana, na kama hatukuinusuru basi nchi hii tutafika pahala itabakia jina, haitokuwepo. Sasa hivi angalau tuna kaptura, tuna suruali ya kipande angalau. Tunasema suruali ya kipande kwa sababu gani? Kwa sababu huwezi kuwa na nchi ambayo huna mamlaka katika mambo zaidi ya 40 na bado ukajiita wewe ni nchi, ukajiita hapo una serikali. Huna mamlaka hata katika mambo ambayo ni ya kuendesha uchumi wako. Maana nchi ili ipate uwezo lazima iwe na nyenzo za kuendesha nchi, lakini nchi hiyo haina mamlaka kwenye kodi zote kuu za msingi, haina mamlaka kwenye kodi ya mapato, haina mamlaka kwenye ushuru wa forodha, haina mamlaka kwenye ushuru wa bidhaa, haina mamlaka kwenye mafuta na gesi, haina mamlaka hata kwa bandari. Nchi ya kisiwa iliyozungukwa na bahari. Lakini pia unaambiwa bandari ni jambo la muungano. Lakini kichekesho zaidi kwamba una nchi ambayo haina mamlaka hata ya kwenda kukopa, maana ushati wa umaskini, yuko tayari mtu akukopesha, basi huna mamlaka. Na ndiyo maana ukisikia huko anakwambia kwamba maana yake ni mikopo ya ndani, mikopo ya ndani. Ukisikia ndugu zangu kwamba serikali inakopa kama unavyokwenda kukopa wewe NBC, CRDB, unakopa mikopo ya biashara. Kwa nini? Mikopo ya biashara ni ghali, kwa sababu haikupi nafuu na pia riba yake ni kubwa. Kwa hivyo ukisikia serikali imekopa mkopo wa ndani, maana yake imekutia hasara, imekuzidisha umaskini. Inakwambia maana yake mikopo ya nje hii inakopwa na serikali ya muungano na inalipwa na serikali ya muungano. Unajua wakati mwingine wenzetu tunajiuliza hivi wana matatizo gani? Maana anayesimamia mikopo ni Benki Kuu. Benki Kuu ndio inayoandika taarifa kwamba mikopo ya Zanzibar hii, mikopo ya Tanzania bara hii. Hiyo tunaambiwa inakopwa nje, halafu tunarudi hiyo serikali ya muungano ikishakutukopesha, ikishakukopa, tunaandikiana tena mkataba wa wao kutukopesha sisi, kwa Kiingereza wanaita on lending agreement. Yaani we mkopeshwaji wa pili, bwana kenda kukopa kwa niaba yako, halafu anakuja kukukopesha wewe, anakwambia oh, maana yake haya madeni haya yanalipwa na serikali ya muungano. Kuna wakati nadhani mwaka 96 au 94 Tuliunda kamati ya kujua madeni ya Zanzibar inayodai serikali ya Muungano na Zanzibar inayodaiwa na serikali ya Muungano. Kwa hapa Zanzibar ikiongozwa na Amina Zidi Kheri aliyekuwa mkuu wa hazina. Mbona bara hayo mnaosema wanatulipia, mbona waliyaleta yote wakasema ni madeni ya Zanzibar ambayo yalikopwa na serikali ya Muungano kwa niaba ya serikali ya Zanzibar? Sasa ndugu zangu, dagaa labda ukamdanganye ng'ombe, lakini huwezi kumdanganya paka, maana ndio chakula chake, au vipi? Sasa sisi wengine tumekuwemo, tumekulia humo humo mvunguni, juu ya kitanda, kwenye kabati, kila kipembe utakachokitaja cha serikali katafute watu wadanganye. Watu mmekuja juzi, leo mnataka kutudanganya jamani, tuliokulia humo humo ndani. Sasa tunachosema kwa ujumla ni kwamba nchi yetu la kwanza kubwa ni hilo, inakabiliwa na hilo na wenzetu hawana habari nalo. Ulitegemea upate viongozi ambao watapambana hilo, wataipambania nchi, lakini hilo hawana habari nalo. Kwa hivyo lazima tunasema, lazima tufike pahala Zanzibar tuinusuru, kwa sababu bila ya kuwa na mamlaka katika uendeshaji wa uchumi wetu tutabakia maskini katikati ya utajiri. Ndio maana ndugu zangu, kwa waulizeni hawa, waulizeni swala moja tu, inakuwaje nchi ndogo ndogo, nchi ndogo zaidi yetu sisi, visiwa kama sisi, wadogo kama sisi, hawana rasilimali yoyote, inakuwaje leo wawe wana uwezo wa kukusanya mapato yao ya ndani mara 10 zaidi tunavyokusanya sisi? Inakuwaje watupite mara 10 zaidi kwa pato la kila mwananchi? Leo Zanzibar kwa wastani, silo ni wastani, mwananchi hafiki shilingi milioni 3 wastani wake uliochukuliwa kwa mwaka. Wenzetu wadogo wadogo kama sisi ni zaidi ya milioni 30 kwa mwaka. Kwa ndio maana tunasema kwamba kwa hawa wamefika mwisho. Hawa wamefika mwisho. Wanachokijua ni hicho hicho. Usiwaongeze sura nyingine, hawa hawapelekeki. Darasa ni hilo hilo walilofika. Hawana uwezo wa kusogea darasa jingine. Lakini kikubwa zaidi, mbali ya mamlaka, ndugu zangu, mwaka huu lazima tuinusuru Zanzibar, kwa sababu nchi hii kwa mara ya kwanza tokea zianze chaguzi za vyama vingi, nchi hii inakwenda kuuzwa kwa wageni. Nisikilizeni vizuri, na ndio maana nasema mshipa ndio kwanza tunaukagua, ndio kwanza tunaukagua. Hawa watu tokea zianze chaguzi za vyama vingi, kwa mara ya kwanza tunavyozungumza wameshaandikisha wasiokuwa Wazanzibari 68,000 na kuwapa zanaidi.
Tumefahamiana? Watu wa kusini, Makunduchi, Paje wametufata, wamenifata mie binafsi, wakaniambia hili hatukubaliani nalo. Na katika walonifata sio kwamba ni wanachama wa ACT, ni watu wa Makunduchi, watu wa Paje, watu wa kusini wanaoumwa na nchi yao. Wameshituka kwamba inakuwaje kusini kuandikishwe watu 7,000 wageni, wa kaskazini hali kadhalika, watu wakiandikishwa mpaka kwenye makanisa, tunayajua, tunawajua. Wanaofanya hivi bahati mbaya wengine ndugu zetu wengine. Lakini kwa upande mwingine, wakati wamewapa wageni haki ambayo si ya nchi yao, we umesikia wapi? Maana hicho wanachofanya ni ufisadi wa kiwango cha uhaini. Tumewaambia kule kaskazini, huu sheha ulionao leo, kesho hutokuwa sheha. Huyu ndiye atakayekuja kuwa sheha. Duniani hakuna ufisadi wa kiasi hicho. Lakini wakati wanaandikisha wasiokuwa wageni, wanaandikisha waliokuwa wenye haki ya kupewa ZANID. Tuliowaandikisha sisi tukenda kuwakabidhi kwa ushahidi, na wenyewe wakakubali kama kweli hawa ni watu wa Zanzibar, wananchi ambao wanastahiki kuwa na ZANID. 21,000. Micheweni ndio inaongoza kwa kuwa na watu wengi ambao wamekataliwa kuwa na ZANID. Si kwa sababu hawajatimiza sifa, ni kwa sababu wakubwa hawa wao wanaona wakiwazuia hawa wasitoe kauli yao, wasitoe ridhaa yao, wasipate haki ya kupiga kura, kwa wao itakuwa manufaa ya kuwa tena kutawala, kushika serikali, wakaendelea na wizi wao na ufisadi wao. Sasa leo unapokuwa na kiongozi wa namna hii, ndugu zangu, kweli huyu ndo akuongoze tena miaka 5? Si hata kumaliza. Na kwa nini mnajua piga ua wanataka hata kama ni wageni, lakini almuradi wao wapate tena serikali? Mnajua kwa sababu gani? Mnafikiria nyinyi ni kwa sababu wanaipenda Zanzibar? Ni kwa sababu wana jambo wanalotaka kuifanyia Zanzibar? Wanafanya kwa sababu kwao wao vyeo ni biashara, vyeo ni uchumi. Na haya yameonekana kwenye kipindi hichi walichotawala. Ndugu zangu, mimi nimekaa kwenye serikali miaka 25 kabla ya hii minne ya kuwa makamu wa kwanza. Katika 25 hiyo, 22 nilikuwa kwenye uteuzi wa rais, naibu mwanasheria mkuu, katibu mkuu, mkurugenzi wa mashtaka miaka 9, mwanasheria mkuu. Sijawahi kuona wakati ambao serikali nchi hii imeibiwa, ufisadi wa kupindukia kuliko kipindi hichi cha miaka 4. Na hapa na Allah ni shahidi wangu, kuna mtu anapiga kisu kimoja bilioni 10. Ushahidi tunao, mafaili yao tunayo. Ndio maana tunasema sasa hivi mshipa ndio kwanza tunaukagua tu. Wakati ukifika wa kuupasua watatafuta wao, kama gazi watanunua dukani, lakini sisi hatupigi ganzi.
Ukisikia watu wanakimbilia miradi ya ujenzi, wallahi ufisadi ulioko, akipita hapo mtakuja kumpiga mawe. Watu wanakimbilia kusifikiri kwamba ni ndio kwenye uchochoro wa watu kuiba kwa kulikopindukia mpaka. Ndio maana ukawakuta we unajiuliza watu wanalia njaa, wewe ukasema kwamba nakwenda kukopa najenga kiwanja cha mpira, nakwenda kukopa lazima nikajenge soko jipya. Soko jipya kienda kuuza kitu gani? Soko jipya muwezeshe kwanza huyu mwananchi, muwezeshe huyu mkulima aende akalime aweze kwenda kupata cha kuuza. Masoko yapo, tuna mahoteli zaidi ya 600, lakini kila kitu kinatoka nje ya Zanzibar. Kuna watu wananchi waliokuwa na biashara zao, baadhi ya wakubwa wamewanyang'anya, wanafanya wao biashara hizo. Kuna mambo ambayo ilikuwa ni ya kuwawezesha wananchi wakaweza kujiendesha, wakaweza kufanya wao biashara hizo, watu wamezigeuza ni biashara zao. Sasa watu wanatafuta kwa sababu ya ufisadi huu tunaozungumza. Lakini kikubwa zaidi, kwa nini tuinusuru Zanzibar? La kwanza hili tunasema mamlaka, lakini la pili, nchi hii kama hatukuinusuru na ufisadi huu, hapa ilipodamirika basi itadamirika zaidi. Maana vingine wala havitaki akili. Wewe unamwambia tena wanataka, na huku ndo wanatuona wajinga, wanatuona majuha wa mwisho. Naam, wajinga wao. Wewe unajiuliza, yaani eti kesha kuja kukujengea ghorofa maziwa ng'ombe, kihuyu anakuona limbukeni wa ghorofa. Ingekuwa ghorofa ndiyo maendeleo, Marekani, Uingereza na nchi nyingine kusingekuwa na chaguzi tena. Jamani, si kuna magorofa matupu? Sasa wanafanya chaguzi za nini? Mabarabara si wanayo? Sasa wanafanya chaguzi za nini? Kwa sababu nchi, maendeleo ni watu. Ndio alokuwa anasema naibu katibu mkuu hapa kwamba wengine kuambia hawakufahamu. Hawakufahamu kwa sababu gani? Hajawahi kula shelisheli la kuchemsha na chai ya mkandaa. Sasa leo mtu unakwenda akasome kwenye ghorofa, lakini anaondoka nyumbani, we mzee, hujiulizi kwamba mwanangu anakwenda kwenye ghorofa ukasema usimtafutie chai au vipi? We huku mzee unahangaika, jamani, hamkubakisha dona jana, hamkawafanyia angalau uji? Jamaa, ule mhogo mliupika wote jana, msiwafanyie watoto angalau? Anaondoka mtoto nyumbani, anakwenda kusoma kwenye ghorofa, shati imeshonwa kwa shazia na ukindu, mkoba una madirisha matano. Mama kakaa kachukua uzi wa gunia kafunga funga, lakini hayajesha matobo ya kwenye mkoba. Anatoka huyu kwenda kusoma kwenye ghorofa, macho yako mbele, lakini macho ya watoto wetu wanaokwenda kusoma kwenye ghorofa yako kwenye suruali zao. Kavaa yeboyebo moja buluu moja manjano. Jamani, kweli si kweli? Kaondoka hajanywa chai, karudi hapana cha mchana, jikoni paka kalala. Huyu anataka akwambie eti ufurahi uendelee kumpa kura.
Eti kakujengea ghorofa. Labda tukamchukue Makame Nhusi. Maana Makame Nhusi alisema yeye akichaguliwa zile ghorofa za Michenzani zote atazigeuza kwa boflo na bahari ataigeuza kwa supu. Kwa hivyo na sisi labda tukamkodi Makame Nhusi. Sasa ndugu zangu, hao ndio watu mawazo yao yote, akili zao zote, na hizo ghorofa zimejengwa kwa mkopo, mkopo wa biashara. Ushajengewa, lakini itatoka mgongoni kwako huo huo tindi tupu. Itakamuliwa hiyo hiyo ikalipiwe hiyo ghorofa, leo unakuja kusifiwa. Lakini kitu kibaya zaidi, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu ndio muweza wa kila kitu, ndiye aliyeumba dunia na vilivyomo na waliomo, au sivyo jamani? Lakini Mwenyezi Mungu yeye mwenyewe alichotaka sisi tumtambue kwanza kabla ya yote, katuambia ukitaka kufanya lolote, ukitaka kumtanguliza Mwenyezi Mungu tangulize kwa vipi? Umtambue kwa rehema zake, kwa neema zake, kwa huruma zake, au sivyo? Haya ni mafunzo ukiwa kiongozi. Haya ni mafunzo ukiwa kiongozi, kwamba kiongozi kitu cha mwanzo ni utu. Sasa hilo ambalo Mwenyezi Mungu katuletea, wewe ni kiongozi, hulijali, huna habari nalo. Wametunga katiba, katiba hawana habari nayo, hawaijui, wameiweka pembeni. Wametunga sheria, sheria zao wanazikhalifu wao wenyewe. Lakini la mwisho wanahalifu hata maneno yao wenyewe, wanafanyia hiana. Sasa mtu huyo ambaye yeye kahalifu la Mwenyezi Mungu halijui, halitaki, anahubiri amani huku anakwenda kupanga njama za kuja kukunyima wewe mwananchi masikini haki yako iliyopewa ndani ya sharia aloitunga mwenyewe, na akaapa kwa kushika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwamba mimi nitailinda katiba nchi na sharia zake, nitawatendea watu haki. Ana kitabu cha Mwenyezi Mungu bwana. Lakini Mwenyezi Mungu akasema, mkiyasema jizimeni data, lakini atawawajibisha, au sio? Atawawajibisha. Sasa hawa leo ya Mwenyezi Mungu hawayataki, anarudi anakufanyia njama wewe, kukunyima haki yako. Huyu la katiba alioapa atailinda halitaki, anakunyima wewe haki yako. Huyu sharia ya nchi walioitunga wenyewe, hakuna mtu anayetaka zanaidi hapa, haimpati dagaa hata la bobwe, au vipi? Wametunga wao kwamba lazima uwe na zanaidi, lakini wao ndio wanarudi na masheha wao, sijui na makatibu wao wa majimbo, walivyokuwa Firauni, afiriti, majahili. Mmeshuhudia wamefunga ofisi ya serikali katika wilaya, wakaifungua ndani ya ofisi ya chama Wete pale, watu wanapelekwa kwa magari wa CCM wakiandikishwa. Jamani, mliyaona hamkuyaona? Naambiwa na Micheweni hivyo hivyo. Na hili alithibitisha mkuu wa wilaya ya Wete, aliulizwa na Kabakaba pale, Kwamba je, nilimwambia muulize mkuu wa wilaya hili, ana habari kwamba ofisi yake ya wilaya ya vitambulisho imefungwa, imehamishiwa kwenye ofisi ya Chama cha Mapinduzi. Akasema ninajua, lakini ni maagizo kutoka juu. Sasa watu afiriti yani mtu anafunja sharia aliyoapa kuilinda, huyu anafanya ubaguzi wa kiasi hichi kwa kiburi kilichopitukia mpaka. Sasa jahili wa namna hii, jahili hawa uachie tena waendeshe kwa miezi 6 tu, nchi hii itakuwepo? Sisi tunajipanga kwa uchaguzi, wao wanajipanga kwa wizi. Ndio maana ndugu zangu, tunasema tunahitaji kuinusuru Zanzibar. Tunahitaji kufanya nini? Kuinusuru Zanzibar. Ama yuko ambaye anataka majahili wa namna hii waendelee kuendesha nchi hii? Yupo anayetaka? Maana leo kama unapata mlo mmoja huko unakokwenda, mtapata mlo mmoja kwa watu 10. Ndio tulipofikishwa. Sasa pamoja na yote hayo, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kawafichua, kawaonesha watu waliokuwa si wa ACT Wazalendo, wenzetu Wazanzibari wameyaona, na wote kwa pamoja wanasema kwamba hili hatulikubali. Ndio maana tunasema mwaka huu mwisho wa zama hawa wamekataliwa. Ndio maana wanahangaika, namba hazisomi, wameandikisha wageni. Wageni hawa tupambane nao na tutapambana nao. Tukiruhusu kuandikishwa itakuwa ni sisi wenyewe, hatukuitakia manusura nchi yetu. Hawa waliokuwa hawajapewa ZanID, sisi tunaambia mwaka huu hakutokuwa na uchaguzi kama kila mwenye haki yake hajapatiwa haki ya kuandikishwa kupiga kura. Tutaifunga nchi hii, tutapambana, tutapambania hilo. Labda mseme sisi jamani, bora iwe hivyo. Hayo mkisema tutawasikiliza, lakini tunawaambia waliokuwa na haki ya kwenda kuandikishwa waende wakaandikishwe. Tunafahamiana? Wapambanie kuandikishwa. Hichi kiporo hichi bado mchezo mbichi, bado mchezo mbichi. Nataka niwaambie, na hili ndio maana nikawapa salamu za makamu mwenyekiti na Babu Duni. Hawa watu wanatapatapa pamoja na ghilba zote walizofanya hizo. Walimtuma ibilisi wao mmoja. Waliporudi Dodoma, kabla ya Dodoma, huyo ibilisi alimfuata makamu mwenyekiti. Akaambia, unajua manake tukae chini tukubaliane kugawana majimbo. Makamu mwenyekiti Jussa mnaujua moto wake, akamfukuza kwa mbwa. Sasa mara hii waliporudi Dodoma, akaja na kiburi zaidi, akaja kwangu akanambia, bwana, unajua kwa hali ilivyo Dodoma kule, manake mie nina wasiwasi mtakuja kukosa kiti hata kimoja, maana wamedhamiria hawa waje wavichukue vyote. Tukaambia nyesi, mimi nikamwambia we nyesi wanaume, maana kama kuua mnaweza, wala hamkuja kutaka ushauri wetu.
2020 mlichukua viti vyote na hivyo vilivyobakia mkataka kuvirudia, kuviiba. Jinsi mlivyokolea kwa wizi, maana mna wizi wa jadi. Sasa kama mna ubavu huo, nendeni mkachukue. Sisi hatuwezi tukakaa tukajadiliana ujinga huo, kwa sababu majimbo ni ya wananchi, kura ni za wananchi. Tunachotaka sisi hatuna haja ya kura, hatuna haja ya jimbo. Wenye haja ya kura, wenye haja ya jimbo ni wananchi. Na wajibu wetu sisi kama chama ni kulinda haki hii ya wananchi. Wakisema hapa tunataka mwakilishi huyu, basi kazi yetu sisi kuhakikisha wanampata waliomchagua. Hatuwezi kuja kukaa tukawafanyia wananchi utapeli huu. Kugawana majimbo manake nini? Naam. Tena kwa jeuri, basi sisi tutawapa marai 18. Nikaambia hayo kakatekate vitunguu, utie na limau, ufanye mchuzi, ule na wanao. Sisi hatutaki hata moja la kupewa, kwa sababu tuna uhakika wa kushinda majimbo 40 kwenye uchaguzi. Kwa hivyo ndugu zangu, mlijue kwamba watu wanatapa tapa. Nikamuuliza Babu Duni, hawa watu wamekuja na ujinga huu vipi? Akasema hawa warudishe wenyewe, tena watilie tu kwenye troli, wala usitafute gari. Kwamba ujinga huu hatuwezi kuukubali. La pili akasema hawa watu wote 21,000 hawa watapewa za ID, lakini kwa sharti mkubali uchaguzi wa siku mbili. Mnawaona ujahili wao? Manake mtu kakuibia gari, kakuibia na nyumba yako, anakwambia ili nikurudishie hii nyumba yako, basi hii gari niachie mie. Yaani huyu jambazi kakolea nyumba yako, gari yako. Tukaambia sikilizeni, wizi hauahirishwi, unaahirishwa ni kesi. Hamwezi mkasema kwamba eti tuahirishe. Wanasema sheria itarekebishwa, lakini itaanza 2030. Mwaka huu wapate kuiba. Yamewakolea bwana walioiba, ufisadi wao umewakolea. Wewe fanya masara, mtu kisu kimoja bilioni 10. Kwa hivyo ndugu zangu, nilichotaka kuambia kwamba hawana ghilba zao, hawana wizi wao, hawana ufisadi wao, hawana hadaa zao, hawana kiburi chao. Wazanzibari wamewakataa. Wazanzibari mara hii wameamua kuinusuru nchi yao na kuomba na wewe ndugu yangu, hawa wanaopita wakahadaliwa, sijui wakaambiwa utapewa ajira, sijui utaambiwa utapewa kitu gani, mshike bega mwambie oha, unapotea. Leo kama una eboebo, kesho utakwenda miguu chini, tena ikiwa inakea. Hawa wanatapatapa hoi binti Abani, namba hazisomi tena mitandao yote. Kwa hivyo kilichobakia ndugu zangu, kilichobakia ni sisi wenyewe kuamua. Tujipange, kila mwenye kitambulisho aende akaandikishe. Matawi, kila tawi lazima liwe na kamati ya kuhakikisha watu wote wanakwenda kuandikishwa. Viongozi wa jimbo, viongozi wa mkoa, lazima haya tuyasimamie. Tukikubali Tukiwaachia, tukilegea, tukilegeza kamba, jamani, nchi hii hatuipati tena. Hata ikibakia haitobakia tena kuwa nchi. Watu walikuwa na mipango yao, Mwenyezi Mungu tu akaitibua. Yule mmoja akamchukua mapema, sasa hawa ni wapunguzie. Sasa walobaki wengine ndugu zetu wanachukuliwa tu. Ndugu zetu unawasikia, maana wako huko sasa hivi. Kaambiwa atapewa jimbo, yuko tayari auwe ndugu yake, yuko tayari auwe ndugu yake. Sasa hawa wanasumbuka, hawa wanapata shida. Wao hawajipangi kwa uchaguzi, wanachojipanga 100% ni wizi, kwa sababu uchaguzi hakuna anayewataka. Uchaguzi ndugu zangu, hakuna anayewataka. Mwenyezi Mungu kawavua nguo moja baada ya nyingine, wamebaki rabba kitana. Wamebaki vipi? Hawana bwana. Zilitoka moja moja, kikabakia kijora, na Mungu akasema na hichi nakitoa. Na kuchuchumaa hawawezi, na kuchutama hawawezi. Kwa hivyo ndugu zangu, tukishindwa tutakuwa tumeshindwa wenyewe. Tukishindwa tutashindwa wenyewe. Lakini tunachosema sisi, hili linalotuhusu kwanza, pale tutakapopapata tupachukue, tupashike. Yaliyobakia tumewaambia mara hii, wao wanaona labda utani, wengine hawa wengine kawapa Mungu akili ya jongo mpaka akajigonge, ndio ajikunje ajinyee, ndio atajua ala, kumbe kulikuwa na hatari huko. Kwa hivyo tunachosema kwamba tunapopapata hapapa kuandikisha, tupapate tupashike. Tumefahamiana jamani? Tumefahamiana? Tuko tayari? Tuko tayari? Huko kuliko bakia huko tumewaambia, wakitaka shari na sie tumo sharini, wakitaka na sie tumo. Maana haya ni magoro yamegoromana, hayanyosheki tena. Kwa hivyo tunawaambia nchi hii sisi tuna dhamana, wao wamejipa dhamana. Wakitaka shari na sie tumo. Mara hii tunasema na tunapeleka salamu tena, wakitaka salama, salama itapatikana, lakini hatuwezi kukubali ujinga ujinga huu. Salamu zetu sisi ni kwamba ujinga ujinga sasa, ujinga ujinga sasa. Tuko tayari na kazi iliyoko mbele yetu. Tuko tayari kuinusuru Zanzibar. Tuko tayari kuinusuru Zanzibar. Wakitaka shari, wakitaka shari, lakini ujinga ujinga sasa. Jamani, tarehe mosi tuendeni tukaifanye kazi. Mnaniahidi tutakwenda kuifanya kazi? Hebu jamani, tunyenyueni mkono kama kweli tuko tayari kwa kazi hii. Basi mimi nashukuru, mmenipa zawadi, nachukua zawadi hii, nitakuja kuiuliza baada ya mwezi wa Februari. Asanteni sana kwa kunisikiliza. ACT Wazalendo.
Acha kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.